Welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, things are now getting more terrible within the matatu sector in the Republic of Kenya, whereby right now I'm being informed that Nairobi commuters remain stranded in various parts of the city as matatu operators increase bus fare.
Now, what you can see there is a situation which has unfolded along Thika Road, where commuters are stranded, most of them because they cannot afford the new fare prices that are being charged on today. Today is like the PSV vehicles, some of them which are on the road, are charging double prices. State
Penye walikuwa wanaenda na 100 bob, saizi watu wanaenda na 150.
Nasikitika sana hii mwendo vile nimetoka umbali kwenye nimetoka Kangemi kutembea naenda kazini, bado najitafutia riziki. Hakuna gari yoyote kwa barabara. Gari inasema tunalipishwa shilingi 100 kutoka Kangemi mpaka hapa Westlands. Hiyo ni maisha gani tunatupeleka? Kwa nini msifikirie mambo ya wafanyakazi wananchi vile tunavyoteseka? Jamani, serikali inatupeleka wapi? Tumetoka na haya. Shilingi 30. Saa hizi ni shilingi 100 sasa kutoka Kangemi mpaka huko. Kutrack hiyo mwendo yote kutoka Kangemi hadi huku ni kazi nzito sana, na umri kama hii yangu naenda kufanya kazi, eh? Nitaweza kweli? Hii ni maisha gani? Wacha watu vijana nao, hii mambo ya serikali yetu.
Sasa nataka niongeleshe watu wa two term. Nyinyi mnapanda gari na pesa ngapi? Hebu mtuambie.
Mambo yamekuwa magumu, nauli imepanda sana. Nilikuwa sijajipanga, hata nimefuliza imekataa, nimejaribu kuweka imekataa kabisa, lakini nashukuru Mungu nimeombaomba mpaka ikajaa nauli.
Na mimi Express hatujapendeza sana, tumependeza tu na 300 peke yake. Bei yetu ya kawaida ni 1000 lakini sasa hii ni 1300.
Wasafiri wanaowasili kutoka maeneo mbalimbali ya jiji wamelalamikia ongezeko wa nauli za matatu Nairobi, huku wakikumbana na gharama kubwa zaidi za safari za kuelekea mashinani.
Nimetoka Tasia kukuja huku tumekuja na 80 na kitambo tunalipanga 50. Kuna difference ya around 30. Kwenda nyumbani sasa tunalipanga 500 na unaona imekuwa 700. Hiyo ni 200 already imeongezeka na hatukuwa tumetarajia hivyo.
Huko Nakuru, baadhi ya wahudumu wa matatu wanasema ongezeko hilo kubwa la bei ya mafuta liliwashtua na sasa wanapitia upya gharama.
Watu wenye wanaimbanga two term 10 bila break, nyinyi bus fare yenyu ni ngapi? This was the time for Kenya, both one-term narrative versus two-term narrative, to unite together so that we can fight for this nation.
Fare levels and refrain from transferring any additional cost to commuters. As officials from the transport sector and the Matatu Owners Association continue efforts to resolve the contentious issues at the center of the dispute, but away from the negotiation rooms at the Transport Ministry's Transcom House headquarters, a different reality is playing out on the ground. Spot checks at several bus termini reveal frustrated passengers still grappling with abrupt fare increases, despite assurances that prices will remain unchanged.
We don't see how hiyo strike ili yield any fruit cause bei imebaki the same.
Fare imeongezeka after price hike. Sasa hii yenye tulikuwa tunalipa 100, tunalipa 150 jioni. Na ile strike yenye imekuwa haijasaidia.
Long-distance travelers appear to have been hit the hardest. Bus fares from Nairobi to Mombasa have surged to more than 2,000 Kenya shillings, while passengers traveling to neighboring countries are parting with as much as 7,000 Kenya shillings for a single trip.
To travel from Nairobi to Kampala used to be 3,500 shillings, but due to the high fuel prices now we find that from Nairobi to Kampala they've added, now it's 4,000. And before, from Nairobi to Dar es Salaam it used to be 4,000, but now it's 4,500.
The dispute that triggered the nationwide strike was sparked by the Energy and Petroleum Regulatory Authority's EPRA decision to increase the diesel prices by nearly 46 Kenya shillings per litre. In response, players in the matatu sector pushed for fare hikes of up to 50%, warning of a total shutdown of transport services if their concerns were not addressed.
We have not agreed so that we carry this conversation forward. And you did state that we may have tomorrow Tuesday, we may have tomorrow Wednesday. Are we clear, members? Yes.
Following up.
So.
So that we can reject finance bill, so that we can reject the increase of the fuel. Because hii mafuta ndio imebeba kila kitu, kila kitu. Saizi nyanya imepanda, kitunguu imepanda, maziwa imepanda, mkate imepanda, kila kitu imepanda, hata mafuta taa, kila kitu imepanda juu ya mafuta. Lakini wengine bado wanasema two term, 10 bila break. Ama hebu tuambie nyinyi saizi mnapiga mafuta wapi by the way?
Hii bei ya hii mafuta ni ya William Ruto. I was the Attorney General. And I said it yesterday, Senator Nyutu. When Chirchir, David Ndii na Hassan, Adan Hassan, ule advisor, sio huyu amekuwa KRA sasa. The other one who used to work at the National Bank. He's still an advisor wa William Ruto. Unajua ni kijana anatoka Eldoret. Hao watatu ndio walitumwa na William Ruto waende kule Dubai kwenda kunegotiate hii kitu. Walipokuja kwangu nimewauliza, kwa sababu najua Saudi Aramco wanasema wanataka kudeal na kampuni ya serikali. Wale ni kampuni ya serikali kule nje. Huku Gulf Energy ni kampuni ya serikali. Oryx, Galana. Na walipofukuza Galana wakaweka B Energy. Mnajua hii ya kina Raila. One Petroleum ya Mohamed Jafar. Asharami ile kutoka kijana yule son-in-law wa William Ruto kutoka Nigeria. Sasa mna expect William Ruto aende ati atawasaidia?
Nyinyi mnapiga mafuta yenu wapi? So kesho Tuesday tomorrow, let us reject 2026 finance bill. Tuongelelee hii mambo because tunaenda kuteseka. Nobody should lie to you that ukiimba two term useme 10 bila break, huh? Useme 10 bila break, useme nini? Utakuwa unapiga mafuta kwa bei ya chini. Utakuwa unapewa mafuta na bei ya chini. Hakuna kitu kama hiyo. Why is it that in Tanzania, Uganda, the price of the fuel is down? We all understand that hii maneno ya mafuta is a global crisis. It has affected many countries across the Africa. Hata saizi Ethiopia maneno ni ngumu huko. Na maneno ni ngumu huko because hakuna mafuta. Ukitaka mafuta sijui mara uende State House, sijui mara ufanye nini, hakuna mafuta. Vehicles have been parked in Ethiopia. Lakini kwa nini hapa Kenya mafuta, bei ya mafuta iko juu? Na hii mafuta yenye iko juu hapa Kenya ndio inaenda Tanzania, ndio inaenda Uganda, na yao huko mafuta yao iko chini. This is a business. Hii mambo ya G to G, government to government, it is Ruto by government. Mtu asikudanganye. This G to G is Ruto versus government. Hakuna kitu ingine. So kesho let us reject finance bill. Tafadhali wananchi wa Kenya. Tuwache, tuweke siasa kando. Hakuna shida. Wewe ni mtu wa two term, wewe ni mtu wa one term, hakuna shida. But this is the time for us to unite together so that we can save this country of Kenya before things get worse as we are approaching 2027 general election. To reject finance bill. And for those who don't know what is inside finance bill, wenye hawajaisoma na hawajaelewa, I want you to watch this video because kenye iko hapo ndani is so terrible. Tax yenye iko hapo, yani mpaka M-Pesa yako utakuwa unataxiwa. Yani tax saizi iko mingi, iko, ai, nashangaa ni nini mbaya. Kila kitu watakuwa wana tax. Kila kitu. Let us watch the video together. So that is what is happening as we speak right now. Hii maneno ya mafuta, hii maneno ya mafuta kupanda imeharibu kila kitu hapa Kenya. Imeharibu maneno mengi sana. Kabisa. Where are we heading as a country? This leadership of William Samoei Ruto have taught me a lesson, have also taught Kenyans a lesson. Because William Samoei Ruto that we know in 2020, in 2022, when he was campaigning together with his crew under Kenya Kwanza government, is not William Samoei Ruto that we are seeing right now. Truth to be told, Ruto mwenye tulikuwa tunaona 2024, no, sorry, 2022, 2021, sio Ruto ambaye tunaona saizi, because what this gentleman promised us in 2022 is not what he's doing. When he was campaigning, when he was being interviewed, Ruto told Kenyans that under his watch, as the fifth president of Kenya, if God help him, he will not allow illegal abduction, illegal arrest, extrajudicial killings alongside the misuse of the police officers within the political space in the Republic of Kenya.
But saizi yeye ndiye anatumia hao mapolisi kuenda kuvuruga mkutano ya wanasiasa wengine katika upinzani. Right now, he is now threatening the former fourth president of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, because of the political differences in the Republic of Kenya. Ati why is it that Uhuru Kenyatta is still active within his Jubilee Party? What is happening? I'm just wondering, where are we heading as a country? Na unajua saizi tena anapanga uongo zingine za 2027. Ngoja utasikia. Ruto is busy cooking another narrative. This time round haitakuwa Hustler Nation. Hii mambo ya bottom up hatakuja nayo, atakuja na ingine na waingize nayo box. And you need to understand that this is not William Samoei that you know. You are going to know the real Ruto again in 2028 after another broad-based government being formed. Hey, mnajua hapa Kenya, there is no government that have ever ruled this country without a coalition. Lazima kukuange na coalition. Hey, lazima kuange na coalition. So those people that are chanting two term, kumi bila break, mnaenda kujua rais, mnaenda kujua the truth, the truthful of William Samoei Ruto, the true William Samoei Ruto in 2028. Thank you so much and may God bless you for taking your time to listen to our analysis. Bye bye.